Hii ni 94.7 94.7 El Olama FM, Njombe Town na viunga vyake, Mbeya the Green City, Iringa Wanyalukolo, na kwa mbali Nyumbi, Bombi, Ruvuma. Mishemishe ziendelee. Mishemishe ziendelee.
Naam, yala yala yala, karibu. Hii ni 94.7 na hii ni Sport Zone on Saturday, kipindi bora kabisa cha kimichezo ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi na ni hapa hapa Elolama FM, pindi bora kabisa la nguvu la kimichezo siku ya Jumamosi. Hii ni Jumamosi, si tu Jumamosi ya kawaida, ila ni Jumamosi kubwa kabisa ya April 19 mwaka wa 2025. Ni Jumamosi kuu hii kwa Wakristo wote ulimwenguni, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wanafahamu zaidi, ni siku moja kabla ya Pasaka, ufufuko wa Yesu Kristo, au ni siku moja kabla ya sikukuu kubwa kabisa ya asili ya Pasaka ya Kiyahudi, ambapo wao huwa wanashiriki kuadhimisha zile siku 40 au mateso ya zaidi ya miaka 40 katika nchi ya Misri. Sasa na mimi nikwambie tu karibu sana katika Jumamosi kuu ya April 19, 2025. Nikwambie sabahal heri, boker tov popote pale ulipo, lakini pia asalamu alaikum kama ndio kwanza umeamka na umewasha redio yako. Hiki ni kipindi cha kimichezo, ninayekuletea ni mimi Shalom Lazaro, mhandisi wa soka, lakini pia nipo na mwenzangu hapa Ephraim Mabena katika kuangazia yale machache kati ya mengi ambayo tumeenda kukuandalia. Na kubwa zaidi la kwanza ambalo tunaenda kufungua nalo kinywa hapa ndani ni mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF Boniface Wambura amezungumza wakati wa kufunga kozi session ya pili ya waamuzi ya VAR Course Program iliyofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kipi ameenda kukinena, kipi ambacho amekizungumza, tutaenda kufahamishana humu humu ndani. Je, nuru ipo mwakani kutumia teknolojia hiyo ya waamuzi? Tutakuja kujuza na kukujibu hapa ndani. Lakini pia timu ya taifa ya wanaume Ngorongoro Heroes wao wameendelea kufanya mazoezi katika uwanja wa kituo cha ufundi cha TFF Kigamboni kujiandaa na AFCON ya 2025 ambayo inafanyika pale nchini Misri. Kipi ambacho wamekifanya? Jana walikuwa na mchezo dhidi ya TFF kituo cha ufundi, wale vijana wa under 17. Matukio ya mchezo huo ni upi? Tutakuja kufahamisha. Lakini pia kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho hapo kesho Aprili 20, Jumapili ya Pasaka kule visiwani Zanzibar, mchezo kati ya klabu ya Simba Sporting Club kutoka hapa Tanzania bara dhidi ya Stellenbosch ya pale Afrika ya Kusini. Wakulima wa zabibu hawa kutoka kule kwa Madiba. Mnyama Simba kwake ni furaha na tabasamu baada ya hamasa ya goli la mama sasa kufikia shilingi milioni 20 kwa kila goli. Tutamsikia hapa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni Gerson Msigwa akienda kuzungumza. Lakini hatutoishia hapo. Azim Dewji na yeye pia amewakumbusha mastaa wa klabu ya Simba kilichotokea mwaka wa 1993. Ametaja Daunono na yeye pia wakiifunga Stellenbosch. Lakini pia kwa upande wao mastaa wa Stellenbosch wao wametoa kauli nzito kuelekea mchezo huo. Tutamsikia hapa Brilliant Mandela Onyango, raia wa pale Kenya ambaye anakipiga katika klabu ya Stellenbosch, pasipo kusahau striker lao refu, striker la magoli Andre de Jong, raia wa pale nchini Australia ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Stellenbosch. Hatutoishia hapo katika jioni za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo jana mzunguko wa 27 kulikuwa kuna hapa na pale nyingi, ambapo KMC wana Kino Boys baada ya uteja wa muda mrefu hapo jana walizitafuna zabibu za watengeneza mvinyo kutoka pale jijini Dodoma. Tutaenda kukupa matukio ya mchezo huo jana, lakini pia ile dabi ya maafande wa Jirajira Tanzania Prison dhidi ya maafande wazalendo Wa jeshi la akiba JKT mambo yalikuwa mazito kwelikweli hadi magharibi ya roho, na kwa mara nyingine tena JKT mambo yamekuwa ni magumu kwao. Chungu zimeenda kuendelea pale katika mkoa wa Mbeya. Kipi ambacho kimewasibu? Na tukumbuke pia mambo yalikuwa mabaya kwao dhidi ya wana Apollo ambao walikuwa ni Ken Gold. Katika jioni za ligi kuu Tanzania bara hii leo mzunguko wa 27 unaendelea, ambapo kutakuwa kuna michezo mitatu, timu sita katika viwanja tofauti. Ni Singida Black Star dhidi ya Tabora United. Hawa ni mashemeji wenyewe wanaitana hivyo, lakini Namungo dhidi ya Mashujaa wa kule Lake Tanganyika, si wengine ni wanajeshi hawa mpakani. Lakini wao Kagera Sukari watakuwa wanawaalika wana Tamtam na wana Tamtam Azam FC wa Kamikate wa jiji la Bandari Salama Dar es Salaam. Wao wanasema kuwa mchezo huo dhidi ya Kagera Sukari hautakuwa mchezo rahisi kutokana na mahitaji ya pointi 3 kwa kila timu katika mchezo huo. Lakini pia klabu ya Yanga wao wanaendelea kuandaa burudani kwa wananchi chini ya benchi lao la ufundi kuelekea mchezo dhidi ya Fountain Gate pale Tanzania, Tanzanite kwa raha Babati mkoani Manyara. Kunako Championship mambo ni vipi? Mambo ni gani kwa Mbeya City, the Green City? Wagonga nyundo wa jiji la Mbeya wanakwambia moto ni ule ule, hawacheki na yoyote. Lakini kimataifa huko nako hakuja poa kabisa, kwa sababu nahodha wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Themba Zwane mwenye umri wa miaka 35 ameongeza kandarasi mpya katika klabu hiyo. Je, amesalia klabuni hapo mpaka mwaka gani? Tutakuja kukufahamisha. Lakini kiafrika Afrika, tukisalia hapo hapo, shirikisho la soka la miguu CAF imetoa adhabu kali kwa timu ya MC Alger na Esperance de Tunis kutokana na vurugu za mashabiki wao kwenye michezo ya ugenini katika hatua ya robo fainali dhidi ya Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns. Hatutoishia hapo, pia tutakufahamisha nyota wa Tanzania Noela Luhala ambaye anakipiga kule nchini Israel. Wao wameenda kutakata katika michezo yao ya jioni, lakini mpaka hivi sasa shirikisho la soka duniani FIFA limezindua takriban viwanja 16 kuelekea katika michuano ya kombe la dunia ambayo inaenda kufanyika mwakani pale nchini Marekani, Mexico na Canada. Hatutoishia hapo, tunafahamu leo kuna CAF Champions League mambo yanaendelea. Mamelodi Sundowns watakuwa na mwalika Al Ahly, hawa ni mabingwa kwa historia, mafarao kutoka pale nchini Misri. Lakini Orlando Pirates watakuwa wanawakaribisha wakandarasi wajenzi wa piramidi kutoka pale nchini Misri. Kule kunako EPL michezo ni mingi kweli kweli. Tunafahamu kwamba weekend huwa ni nzito, lakini pia kuna La Liga Barcelona wenyewe watakuwa uwanjani dhidi ya Celta Vigo, Valencia pia, Atletico Madrid pia atakuwa uwanjani. Kunako Serie A hii leo Napoli, Roma watakuwa viwanjani. Kunako Bundesliga Wolfsburg, wajenzi hawa unaweza kusema watengeneza magari Bayern Munich the Bavarian na wenyewe pia watakuwa uwanjani. Pasipo kusahau kunako Ligi 1 PSG bingwa huyu atashuka uwanjani hii leo. Olympique Marseille na wao watakuwa uwanjani, Monaco watakuwa uwanjani. Kule Uturuki na kwenyewe pia timu ya Mtanzania Novatus Dismas Gotsepe watakuwa uwanjani na Besiktas katika mchezo mzito kwelikweli. Trabzonspor naye pia atakuwa uwanjani. Pasipo kusahau pale kunako Premier League Ureno kuna timu pia zitakuwa uwanjani. Michezo ya hapo jana mambo yalikuwa ni gani kuna La Liga Espanyol tutakufahamisha. Pale Ufaransa Stade Rennes mambo yalikuwa ni vipi tutaenda kufahamisha. Kunako Premier pale nchini Ureno Porto alikuwa na kazi, Sporting CP alikuwa na mchezo, tutakufahamisha matukio ya mchezo hiyo. Lakini pale Super League Uturuki hapo jana Galatasaray naye pia alishuka uwanjani, hata Sport pia alishuka uwanjani. Hayo na mengine mengi yakiwemo yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti mbalimbali barani Ulaya, hatutoacha hivi hivi, tutapita nayo humu ndani. Mimi ni Shalom Lazaro, mwandishi wa soka, nipo na mwenzangu Ephraim Mabena. Ni saa 1:20, na pia unao nafasi kupitia 0749 60 12 60. Tupo humu ndani hadi pale itakapoenda kutimu saa 3 kamili asubuhi.